Kurejea ahadi yako uliyoweka siku ya ubatizo, ulivyomkataa shetani mwovu. Leo tazama unavyomtumikia. Ewe mwenzangu, kipeperushe kitambaa chako cha ubatizo cheupe kinachomeremeta. Ewe mwenzangu, kipeperushe kitambaa chako cha ubatizo cheupe kinachomeremeta.
Dominika inayofuatia sherehe ya Epifania, yaani Tokeo la Bwana, Kanisa huadhimisha sherehe ya Ubatizo wa Bwana. Sherehe hii ya Ubatizo wa Bwana ndilo adhimisho linalohitimisha kipindi cha Noeli na kuashiria kuanza kwa kipindi cha kawaida cha liturujia katika mwaka wa Kanisa. Kwa adhimisho hili ni kama vile tunahama sasa kutoka katika kuadhimisha kuzaliwa kwa utoto wa Yesu na kuanza kuadhimisha utume ambao Yesu ameufanya. Ubatizo wa Yesu unakuwa ni kiashirio kwamba wakati wake umefika, wakati wa kuanza kutekeleza utume wake. Karibu ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News katika kutafakari neno la Mungu kwa sherehe hii ya Ubatizo wa Bwana. Katika somo la kwanza, Nabii Isaya anatoa mwaliko wa kupokea wokovu. Isaya anatoa mwaliko huu kwa wana wa Israeli waliokuwa utumwani Babeli, na wokovu anaowatangazia ni kuwa hali yao ya utumwa itaisha na watarudishwa katika nchi yao. Anatumia lugha ya picha kuelezea wokovu huo ambao kimsingi ni Mungu mwenyewe ndiye anayeutoa. Na lugha anayoitumia ni ile lugha ya wachuuzi au ya wafanya biashara katika masoko au minada tuliyoizoea. Anasema, kila aonaye kiu aje anywe, kila asiye na fedha na aje. Njooni mnunue divai na maziwa bila fedha na bila thamani, kwani haifai kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula. Kwa lugha hiyo, Isaya anaonyesha kuwa mwaliko anaoutoa ni mwaliko unaohitaji mwitikio wa haraka. Ni bure kwa maana kwamba hauna gharama na hivyo haumpi mzigo wowote yule anayealikwa. Tunaona kwamba huu ni mwaliko wa wokovu kwa sababu maneno kula na kunywa, au wakati mwingine yanapotamkwa karamu, ni maneno ambayo kibiblia yanaashiria wokovu na furaha ya kukutana na Mungu na kushibishwa kwa mema yake. Na wale walio na njaa na kiu ndio wale wahitaji wa wokovu huo. Isaya anapowaonya kuwa kwa nini kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula, anawaonya wasihangaikie mambo yasiyo ya maana kwao, wasiweke tumaini katika yale yasiyoweza kuwasaidia, na wasiwasikilize wale ambao mwisho wa siku watawahadaa. Waisraeli wakiwa huko utumwani Babeli, waliibuka pia manabii wa uongo. Wengine walikatisha tamaa kwamba hawatakaa warudi makwao, na wengine waliwajaza hofu na kuwatangatangisha kiimani. Onyo analotoa Isaya kwa watu hawa waliojaa hofu na waliotangatanga kiimani ni kuwa wokovu wa Mungu upo na ni wa uhakika. Ahadi zake ni za kweli na neno lake ni lazima litimie. Isaya anawaalika basi watulie katika imani yao, waendelee kumtumainia Mungu na waupokee mwaliko wake wa wokovu. Katika somo la pili, Mtume Yohane anawaandikia watu wote. Mwanzoni kabisa mwa waraka huu, Yohane anaeleza kuwa ameuandika waraka huu ili kuwahubiria watu habari ya neno la uzima kwa lengo la kuwapa uhakika wa kuupata uzima wa milele. Katika somo la leo anaeleza sasa kuwa hilo neno la uzima analohubiri ni Yesu Kristo ambaye amezaliwa na Mungu. Ndiye aliyekuja ulimwenguni katika maji na damu, yaani kwa kuutwaa ubinadamu halisi. Kuwa na imani kwake ni kuushinda ulimwengu, na kuushinda ulimwengu ndiyo kuupata uzima wa milele. Anachokiandika Mtume Yohana siyo kitu kipya, tayari Wakristo walikifahamu na ukiamini tangu mwanzo. Upekee wa fundisho hili la Yohana unakuja tukiangalia mazingira ambapo Yohane aliandika waraka wake huu. Kilikuwa ni kipindi ambacho yalikuwa yamekwisha anza malumbano ya kiimani kumhusu Kristo, hasa kuhusu ubinadamu wake. Baadhi ya mahalifa wa mitume walianza nao kuelemewa na malumbano hayo kiasi cha kuanza kupindisha baadhi ya mafundisho ya imani. Waraka wa Yohana ulikuja katika kipindi hicho wenyewe, lakini ulikiri na kuihifadhi imani halisi kuhusu umungu na ubinadamu wa Kristo, na kusisitiza kuwa ni imani hii ndiyo itakayoushinda ulimwengu, yaani ndiyo itakayoshinda changamoto mbalimbali ambazo ulimwengu unalizileta kwao wao wanaomwamini Kristo. Kwa maneno mengine, somo hili linaonyesha jitihada za kulinda imani kwa Kristo, jitihada ambazo zimewekwa tangu mwanzo wa kanisa, na ni jitihada ambazo zinapaswa kuendelezwa kizazi hata kizazi, kwa sababu changamoto za kiimani hazikomi, bali hubadilika sura kutoka enzi moja hadi nyingine. Somo la Injili ya Dominika hiyo, ubatizo wa Bwana, lenyewe linaeleza tukio lenyewe la ubatizo kama lilivyoandikwa na Marko. Huenda tofauti kidogo na wainjili wengine, mwinjili Marko anapoeleza tukio la ubatizo wa Yesu anajikita zaidi kueleza yale yaliyotokea baada ya Yesu kubatizwa, na matokeo yenyewe ni kuwa mbingu zilifunguka, Roho kama njiwa anashuka juu yake, na sauti inasikika, wewe ni mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Matukio yote haya yanaashiria kuwa kile kipindi cha kimasiha, kipindi ambacho kilikuwa kimetabiriwa tangu kale na manabii, sasa kimefika. Kufungua kwa mbingu kunaashiria kurudi kwa mahusiano ya moja kwa moja kati ya Mungu na mwanadamu. Tunakumbuka kuwa Mungu alipowafukuza Adamu na Eva bustanini Eden, tukio hilo lilimaanisha kufungwa kwa mahusiano ya moja kwa moja kati ya Mungu na mwanadamu, na ndiyo kufungwa kwa mbingu. Roho wa Bwana kushuka na kukaa juu ya Yesu kunatafsiriwa kuwa ndiyo kitendo cha Yesu mwenyewe kuwekwa wakfu na kupakwa mafuta kwa Roho Mtakatifu. Ni hapa ndipo Yesu anapotambulishwa kama Kristo, yaani mpakwa mafuta wa Bwana. Mafuta aliyopakwa ndiyo ujazo wa Roho Mtakatifu mwenyewe. Sauti iliyosikika ni sauti ya Mungu mwenyewe, naye ndiye aliyemtangaza Kristo kuwa ndiwe mwanangu. Maneno haya, wewe ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa, ni maneno kutoka Zaburi ya 2, ambapo yalitumika kwa Mfalme Daudi. Leo maneno haya yanapata ukamilifu wake katika kuonesha kuwa mwana wa Mungu aliyekuwa anatajwa tangu enzi ya Mfalme Daudi ni Kristo. Pamoja na hilo, sauti inaongeza maneno, mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Kwa Wayahudi, sifa hiyo ya mwana mpendwa walihusianisha moja kwa moja na Isaka mwana wa Abrahamu, ambaye Mungu alipotaka atolewe sadaka alimwambia Abrahamu amchukue mwanaye ampendaye. Kumbe kusikika kwa maneno hayo kwa Yesu kuliashiria tangu mwanzo sadaka ambayo yeye mwenyewe angeitoa kwa ajili ya wanadamu na sadaka ambayo Mungu Baba angependezwa.
Mtumishi wangu nimtegemezaye, mteule wangu ambaye nafsi yangu imependezwa naye. Nimetia roho yangu juu yake, naye atawatolea mataifa hukumu. Hatalia wala hatapaza sauti yake, wala kuifanya isikiwe katika njia kuu. Mwanzi uliopondeka hata uvunja, wala utambi utoao moshi hata uzima. Atatokeza hukumu kwa kweli, hatazimia wala hatakata tamaa, hata atakapoweka hukumu duniani, na visiwa vitangojea sheria yake. Mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono na kukulinda, na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa, kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, na kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Neno la Bwana.
Mtu anazaliwa na wazazi wake, lakini pia anahitaji kuzaliwa upya kiroho. Katika ubatizo wetu sisi, Katika ubatizo wetu sisi wa Kristo tunazaliwa upya katika Kristo.
Soma katika Injili kama ilivyoandikwa na Yohane sura ya kwanza mstari wa 7 hadi wa 11. Siku ile Yohana alihubiri akisema, yuaja nyuma yangu aliye na nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuinama na kuilegeza gidamu ya viatu vyake.
Mimi niliwabatiza kwa maji, bali yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Ikawa siku zile Yesu alikuja kutoka Nazareti ya Galilaya, kabatizwa na Yohane katika Yordani. Mara alipopanda kutoka majini, akaona mbingu zinapasuka na Roho kama hua akishuka juu yake, na sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Neno la Bwana.
Na hapa Yesu ndiye Mwokozi, sadaka mlipa letu deni, mwenyewe mwana wa Mwenyezi, na hapa ni yangu imani.
Ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News, tukio la ubatizo wa Yesu ambao tunaadhimisha katika Dominika hii ya leo linamtambulisha Yesu kama mwana wa Mungu. Kwa mara nyingine tena, Mungu anamfunua na kumtambulisha Yesu kuwa mwanaye, tena mwanaye mpendwa. Ni kwa sababu hii adhimisho la ubatizo wa Bwana linaitwa pia Epifania ya pili. Na kama anavyotufundisha Papa Francisco, ni mwendelezo wa ufunuo ule ule wa Noeli, yaani neno la Mungu kutoa mwili wa mwanadamu kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu kutoka katika lindi la dhambi na mauti. Ni katika ufunuo huu tunauelewa vizuri zaidi ule mwaliko wa nabii Isaya ambao tumeusikia katika somo la kwanza. Tunamuona Yesu kuwa ndiye ile bidhaa adimu na ya thamani, lakini inayotolewa bure kwa wote wanaoipokea, yaani wote walio na njaa na kiu yake. Ubatizo wa Bwana ni tukio pia ambalo linatukumbusha na kututafakarisha kuhusu ubatizo wetu sisi wenyewe. Mwinjili Marko amesisitiza mambo yale yaliyotokea baada ya ubatizo wa Yesu: mbingu kufunguka, Roho kushuka kwa mfano wa njiwa, na sauti kusikika kuwa wewe ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa nawe. Hayo ndugu zangu yaliyotokea kwa Yesu ndiyo yaliyotokea hata kwetu sisi baada ya ubatizo, na ndiyo yanayoendelea kutokea kwa wote wanaobatizwa katika Kristo. Mbingu imefunguliwa wazi kwa ajili yetu kuingia. Roho Mtakatifu ameshuka akatutia alama isiyofutika milele, akakaa kwetu na kufanya miili yetu kuwa hekalu lake, na Mungu mwenyewe ametufanya kuwa watoto wake wapendwa. Ni mambo makubwa sana yametendeka katika ubatizo wetu. Leo basi ni siku ya kumshukuru Mungu kwa zawadi hii kubwa na kumwomba ili neema za ubatizo tulizopokea ziendelee kufanyika upya ndani yetu siku hadi siku. Ni siku pia basi ya kukiri upya pia imani yetu tuliyopokea katika ubatizo na kujiweka upya zaidi kuziishi ahadi zetu za ubatizo. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyefanyika mwili kwa ajili ya wokovu wetu, na awe dira na chaguo letu la kudumu katika maisha. Kwa niaba ya Sister Veronica Silvester Buganga na Padre Richard Mjigwa, ni mimi Padre William Bahitwa. Tumsifu Yesu Kristo, Laudetur Jesus Christus.
Namtumaini yeye tu, nampenda kwa shukrani kuu milele.